Usiku.
Nataka raha zako, ndio maana ya maswali yangu, ndio maana ya kongamano la kina mama.
Kwa hiyo ndoa inasihi.
Cha mchana.
Ndio raha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nina swali linanihusu.
Naam.
Niliachwa na mume wangu ni miaka sasa hivi ni 10 inaenda tayari. Talaka yangu nimenyimwa mpaka leo. Je, imetokea mume mwingine anataka kuja kunioa inakuwaje?
Kwanza hiyo ni makosa ya kisheria. Alikuwa shilingi ngapi?
200,000 mahali.
Tafuta laki mbili urudishie. Ndio sheria ya usajili huyu.
Insha.
Wakati unaukataa, lakini unakumbuka kuwastiri na wenzako.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali kwa Ukhti Rahma.
Naam.
Mi mfano mume ameoa, kwa hiyo kuoa ni haki yake. Ana wake wanne, ana wake wanne, wake wanne tunaachiwa shilingi 10,000 tugawane kwa ajili ya matumizi, na unakuta kipato ni kidogo, hakitoshi.
Inapata ruhusa ya.
Kwa hiyo hiyo inakuwaje hukumu yake? Maana itakuwa ni mtihani.
Muombeni dua Mungu afungulie riziki. Dua kweli Mtume Allah anapokea kama msingi. Wanawake wote kimwombea dua ya Rabbi. Kwani tunafanya makosa kina mama. Mwanamke anapotoka asubuhi sio unalala. Anatoka asubuhi maisha yetu tunamuombea dua. Unakokwenda Mungu akuongoze na akuruzuku na akulinde na maasi.
Tatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nina swali linanihusu.
Naam.
Niliachwa na mume wangu ni miaka sasa hivi ni 10 inaenda tayari. Talaka yangu nimenyimwa mpaka leo. Je, imetokea mume mwingine anataka kuja kunioa inakuwaje?
Kwanza hiyo ni makosa ya kisheria. Alikuwa shilingi ngapi?
200,000 mahali.
Tafuta laki mbili urudishie. Ndio sheria ya usajili huyu.
Inshallah.
Asante sana dada yangu. Swali langu la pili, sijui nalikumbuka, akili yenyewe kwanza tena. Yule mke wa mchana,
Sawa, nimekusikia
yule hanaga zamu mke, lakini mke na ukaja ukagundua na yenyewe ndio maswali naona kama yanajirudia.
vizuri. Ndoa, maana ya ndoa ni kuingiliana.
Naam.
Maana ya ndoa ni makubaliano baina ya wawili, mke na mume. Hiyo ndio ndoa.
Naam.
Sasa kama umekubaliana, mimi nakupenda wewe na wewe mke wako unakupenda na hutaki umuuzi.
Naam.
Sawa, hapo wanawake wengi wanajua ladha usiku ni raha, wallahi cha mchana ni china raha kuliko cha usiku.
Takbira kina mama.
Wanajua raha sina tatizo.
Kina mama. Sallallahu ala Muhammad.
Mimi nataka unioe.
Tulia Ukhti Ramla, nataka raha zako, ndio maana ya maswali yangu.
Nataka unioe.
Tulia Ukhti Ramla, nataka raha zako, ndio maana ya maswali yangu, ndio maana ya kongamano la kina mama.
Kwa hiyo ndoa inasihi.
Cha mchana, cha usiku,
Ndio raha. Sasa hakina raha. Kwanza ndio maana wanavaa kwenye giza.
paka unayechukua, sijui kidogo tuachie nafasi, utakuwa unasikia sauti usione sura maana yake. Angalia Ukhti Ramla huyu, baada ya kujua
Kwa hiyo ndoa inasihi na iko sahihi.
iko sahihi.
Ndoa inasihi na iko sahihi.
Kina mama,
Sababu hakuna aya iliyosema Mungu amesema wanawake ni makonde yenu, waendeni mtakavyo. Na ile mchana, usiku. Sasa yule mwanamke, yule mwanaume anajua mke wake, na ndio wanawake wengi. Yote tunasema watu hakuna elimu. Sasa tunaelewa wanawake usiku eti ndio raha. Usiku raha gani wakati kuna giza na wachawi wanawake? Kwa hiyo ndio maana wale wanaelewa, kaa kwa mkeo, nipe mchana.
asante.
Kweli anakuja mchana kwa kwako, kachoka, maisha yanaendelea.
Kumbe mke wa mchana mke na mke wa usiku mke.
Ehe, na usiku mke.
Takbira kina mama.
Mume au mume wako wa ndoa amekuingilia kinyume na maumbile na hali ya kuwa mwenyewe ile hali huipendi na hauifikirii na hauitaki, kwa sababu ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa kujihuru. Sasa anauliza hivi, yeye kafanyiwa ukatili wa namna hiyo, alafu yeye huyo huyo na anatakiwa ajihuruhu kwa kumrejeshea mahari yule bwana ili aweze kumwacha. Kwa sababu gani? Mwanamume akiambiwa kutoa taraka, anasema yeye anajua kuoa, hajui kuacha. Wakati huo vitendo anavyovifanya viko kinyume cha sheria.
Kiafya, lakini hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendeze. Sasa hii imekaaje? Wewe umefanyiwa unyanyasaji huo na wewe tena unaambiwa ujihurui, hii imekaaje kwa upande wa kina mama?
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, masala haya ni mapana sana, lakini kubwa tuendelee kumwomba Allah ajalie mambo haya yakome ndani ya majumba yetu na yakome ndani ya ndoa zetu. Ni masala ambayo si mazuri, ni masala ambayo yanaondoa utu na uadilifu katika ndoa zetu. Kama ilivyosemekana toka awali, na hili limeshasemwa sana, kitendo cha kufanyiwa ukatili huo, mwanamke akafanyiwa hayo, hukumu ya kwanza lipelekwe katika sheria, kwa maana kwamba viongozi waitwe au ashtakiwe katika mamlaka ya Kiislamu ambao mashehe wapo, maimamu wapo, mamlaka husika zipo. Atahojiwa pale, atathibitisha lile ili kuweza kuipatia ufumbuzi. Wala hakuna katia kusema kwamba mwanamke ajihului kwa kufanyiwa hilo. Hiyo katia haipo, kwamba ukifanyiwa tu ujihului, kwa sababu pia ziko kesi zinakuja kwa sura hiyo. Mwanamke anayemtoka mume wake anaamua pia kumsingizia tu, kanifanyia hivi, kanifanyia vile, mimi simtaki tena, kadha wa kadha. Kwa hakuna hukumu iliyosema, mimi sijapata kuona Sijapata kuona Ilmu ni bahari, lakini sijapata kuona kwamba mwanamke akiingiliwa nje ya maumbile kwamba hukumu yake ni yeye kujihului. La, mimi sijaona. Lakini jambo la mwanzo, mashtaka yale yapelekwe kwenye vyombo husika vya Kiislamu. Mwanamke manake apeleke malalamiko yake, yasikilizwe, yule mwanamume ataitwa, atathibitisha pale, kutatokea tu mazungumzo yatakayolinyosha hili kwamba kipi ni kipi na nani ni nani katika hukumu ya hilo. Wallahu rasul a'lam.
Swali namba 5 linasema kwamba mimi nimeolewa na mume wangu, lakini kisheria ya dini ila hakutolea mahari, maana yake ni kauli ambayo mahari atakuja kuitoa baadaye. Lakini sasa mume wangu katika kupambana kutokana na hali yake amepata, kwa mfano mahari ilikuwa 500,000, kapambana mwanaume kapata 200,000. Je, sheria inaniruhusu nimjazilizie pale kwa sababu ninacho ili akapelekee wazazi?
Hilo ni moja au
Swali jingine, mimi mume wangu ni mtu wa safari. Swali hilo, mumewe ni mtu wa safari, anapiga ruti, anaweza akachukua mwezi mzima hayupo, ni mume halali wa ndoa. Yule mume tumefunga ndoa ya Kiislamu, lakini inapotokea sasa amerejea kutoka safari zake, hata kama ni mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anahitaji jimai. Hii imekaaje katika dini?
naam, kuna masala mawili hayo yamehudhurishwa, tusikilize vizuri, na kama kuna marekebisho ya swali hilo liwekwe vizuri, nijibu kwa pamoja. Kuna marekebisho ya swali hilo? Hakuna eh? Swali la mwanzo anauliza kwamba yeye ana mumewe, lakini mume wake ni mtu wa safari sana. Nimeanzia nafikiri la pili eh? Ni mtu wa safari sana, aweza kukaa takriban hata mwezi, miezi miwili mitatu kuendelea, lakini anaporejea kama hivi Ramadhani, yeye kafika ndio kishamkumbuka bebi wake, hani wake, hakuangalia Ramadhani tena, manake yeye anaona kama usiku haufiki tena, jua haliendi, limeganda. Ni kwamba jambo hilo ni haramu katika mchana wa Ramadhani. Nafikiri tumeyasema hapa katika mambo yanayofunguza na mambo ambayo ni miongoni mwa sababu ya kufunga ni pamoja na kuzuilia kula, kunywa na kuundama kwa maana ya haku ya jimaa. Na akilifanya hilo limeainishwa, lina kafara zake, kwa maana kuna kafara zake, kwa sababu hao ni madhambi ya maksudi, kalifanya kwa maksudi, kwa sababu anajua ni mchana wa Ramadhani. Kwa nini afanye hilo? Amefanya maksudi. Kwa hiyo huyu ana kafara za kutoa na kufunga juu.
Tena ni shahraini mutabi'ain, kwa siku hii moja. Kwa ina hukumu ndefu ambayo Qur'ani imeeleza, hatuwezi kuichambua, lakini kiufupi ni kwamba ni jambo ambalo ni haramu, haitaki kufanya mchana wa Ramadhani. Na wewe kama mke pia mwambie mume wangu, hii ni mchana wa Ramadhani, fanya subira. Ana haraka gani njoo wake mwenyewe huyu anaye chumbani kwake, amshikie manati ya nini? Wenye sema Waswahili, njoo wako mwenyewe manati ya nini? Nimeuliza kwamba mwanamke ameolewa kwa mahari mithali 500,000, wamekubaliana, lakini mwanamume yule yeye ana 200,000, 300,000 hana, lakini huyu mchumba wa kike anasema mimi ninacho, nimuongezee mchumba wangu apeleke nyumbani, jambo lipite vizuri. Bwana, hili ni jaiz la juzu haswa, na haya akayafanya mama yetu Bi Khadija alayhi salam, ameyafanya haya. Na hiyo kwa hiyo ni sunna mwanamume ukamtolea mahari, mpe kitu umepeleka kwetu, na hiyo ni miongoni mwa sababu pia za ile tunkal almar'atu bi arba'ati al-khisal, mwanamke aolewe kwa mambo manne, hilo limo bimaliha, kwa mali zake. Kwa hiyo mwanamke akiwa na mali. Lakini leo kuna mtihani, wanamume wanawaogopeni wanawake wenye pesa, mnaokopwa sana. Kwa nini? Mna masimango. Nilisikia kulikuwa na chuo hapa cha Shekhati nafikiri Bi Salama alisema hapa, mwanamume amefeli mwezi mmoja tu, hali si nzuri, wewe ukatoka kujua mwezi mmoja unaanza kumsimanga na kwamba ni mwaka mzima. Maisha tunasaidiana, na utajiri sio mwanamume peke yake, hata wakina mama ninyi matajiri wasaidieni wame zenu. Almuhimu ni pesa yako ile, kwamba muhimu ni pesa yako nini ya halali. Kwa hiyo inajuzu kumuongezea, hata kumpa yote pia inajuzu haswa bwana, tano hii hapa peleka kwetu.
Ana mume wake wameishi, lakini kuna wakati anapokuwa katika ada yake ya mwezi mume wake anaomba. Hii tuiyakinishe kwamba shekhe wangu, wanawake wengi wamejikuta wakiwa katika hizo hali, wanaume zao wanawaomba nyuma, anamwambia nitakwenda wapi na wewe ndiyo mke wangu. Kwa hiyo inafikia hatua mwanamke anaona kwa sababu niko kwenye ada, acha nikubaliane na hili swala ili mume wangu abakie. Kwa hiyo tumejikuta wanawake wengi wamejikuta kwamba wameharibiwa katika maumbile yao ya nyuma, kwa sababu wakiwa katika hedhi mume bado anataka hitaji lake la ndoa. Hii hapa hukumu yake imekaaje? La pili anasema hivi, nina dada yangu anaishi na hawara yake, ni Mkristo. Sasa anayefunga mwezi wa Ramadhani ni huyo dada yake inamaanisha, na anapika futari, wanafuturu pamoja na huyu aliyeleta ujumbe huu. Je, anauliza hivi, atakuwa na swaumu? Anafuturu futari ya hawara wa dada yake. Ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Wanawake, niseme kwamba iko haja tusome sana dini. Jaa alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada. Mtume anatuambia Uislamu umekuja katika sura ya ugeni, lakini pia utarudi katika sura ya nini? Ya ugeni. Utaona kwamba umma ni kiasi gani tumeshindwa kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako makosa ya kusababishiwa. Nianzie hapo kwa ufupi sana. Yako makosa kina mama au wanawake, maana nisema kina mama, kuna wengine huko kuna waweza kawa sio sifa kwa mama zangu huko natumia lugha wanawake, kwamba nikianzia kwenye swali la kwanza la kwamba mwanamume amtaka haja mkewe katika dharura ya haidh. Sasa mke wangu nafanyaje na wewe ndio wa kwangu na mimi hali ndio hii vipi? Huko ndani mambo yanakuwa hilo jambo ni haramu mutlaka. Ijapo mitandao tunasikia inasemwa wako watu wanafundishana hayo, mumeo akikuomba na nini, una dharura kama hiyo usimnyime, sasa bora kazini bana, sasa bora tu mkidhie kuliko kwenda kazini huko. Yako yanasema ya kipuzi kipuzi ya watu huko, lakini hakuna Chochote kinachokubalika katika mlango huo. Tumeambiwa fa'tazilu nisaa fil mahid, watengeni mbali wanawake wanapokuwa katika ada zao za kike. Kwa nini? Kwa sababu ule ni uchafu. Mwanamke asafishwa kizazi chake. Uchafu ule una madhara mengi, hata kwa wenye kuombaomba, na kuna wengine pia huenda kule kule na uchafu ule, kutokujielewa na kutokuelewa. Ni kwamba mwanamke usikubali hilo jambo, yani kubali ni bora. Kama hatokubali kuvumilia hilo, akikutishia kukuacha, bora akuache. In tastaqimu yahdikum Allah, ukijisimamia katika la ilaha illa Allah, msaada wa Allah unafika kwako. Lakini ukisimama katika dini huku uko na kule uko, yani wewe ni mdhabidhabina, la ilaha ula wala ilaha huku uko, maana yake utapo chafu unapenda, lakini pia ndoa unapenda. Penda kimoja, hilo jambo halifai kidini, ni uchafu moja kwa moja. Lakini Uislamu umetufundisha iko michezo ambayo ni jaiz, imejuzu. Iko michezo mwanamama ameruhusiwa kumsaidia mumeo kwa hali kama hiyo.
Shekhe, naomba nikukatishe. Huo utamu naomba uache, tutaurudia siku nyingine. Hapo hapo kazia tu kwamba ni haramu. Hiyo mada itakuja, ni ndefu sana.
Asante. MC ameniambia mada ndefu, na kweli ni mada ndefu. Ndio nataka kugusia tu hapo kwamba isifikie pahala ukashindwa kumsaidia mumeo mpaka anaukimbilia uchafu, na kati iko milango ya halali imeainishwa. Na pale Mtume aliposema ad-dunya kullaha mataa wa khairu mataiha at-tazawuju imra'atun salih. As-salihu, hii as-saliha aliyekuja hapa sio mwanamke mcha Mungu mwenye kuswali sana, sio anayekusudiwa hapo. Manake as-saliha ni yule ambaye anaweza kumtibia mume wake wakati wote, mume akawa mwenye kupata dawa. Si nafikia hapa unashindwa kumtibu na kula vyakula vya machakani, manake wewe sio saliha. Kwa ni mlango mpana kama nilivyosema, tusiuguse huo. Kwa hiyo haifai, mhudumie kwa namna mbalimbali ambayo Mtume kaifundisha, apate huduma yake vizuri, murtahun. Na kwa haraka haraka pia wamezenu wamekimbia kwenda hovyo kwa sababu huduma hizo hamuwapi. Kule mlango wa pili kule hizo huduma wanazipata hizo kwa za halali, sio za haramu, hizo za halali. Lakini ile halali imekwenda mikono sio halali. Kwa hiyo ni mlango mpana, MC kasema tusituache hivyo kama kiporo. Lakini swali la pili kwamba huyu mtu anaishi na hawara, lakini huyu hawara ni Mkristo ambaye naye anaishi kwa dada yake, manake ni mama wa Kiislamu, yeye anaishi na dada yake, dada yake ambaye naye maisha yake anaishi na hawara wa Kikristo, lakini amefunga. Sasa futari inayoandaliwa pale ni ya hawara huyu kumpa dada yake, manake wote wawili wamefunga isipokuwa yule bwana tu ndio hakufunga. Je, futari hii ni ya halali? Jamani, nilifunga kwenye hadithi hapa kwamba zitafika
Somo yake inaswihi.
aha, ndio kule kule kwamba futari hii inakubalika. Ukisikia saumu maana yake ni kile kinachokuja kuimalizia ile saumu, kule kufutari. Kufunga utafunga, lakini unafutari nini? Unafutari halali au haramu? Kwa sababu miongoni mwa yale ambayo ile ya roho, yani ila mimma yurabbu ruhu aklul halal, katika mambo ambayo yanaitunza roho na kuilea roho iweze kuwa sawasawa, iwe na imani thabiti, ni vyakula vya halali. Nilikuwa nimeandaa hapa ile asomu salihin, yani saumu ya watu wema, ilikuwa ndio nipite hapo, tungezungumza namna gani walifikia pahala watu wema wakaungana na hadithi ya Mtume aliposema okopeni mitazamo ya wacha Mungu. Kwa nini? Fa innahum yanzuru bi nurillah, wao mitazamo yao ni mitazamo maalum ya nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikia hapo, wanatueleza wanachuoni kwamba mojawapo kufikia hatua hizo ni kula vyakula vya halali. Sasa wewe umefunga, anayekufuturisha ni hawara. Achilia mbali yule hawara mwenyewe chumo lake likoje, ni mtoza rushwa, ni mtu wa riba, ni mtu wa nini, acha huko.
Anamhudumia hawara yake, haifai na haijuzu. Kwa hiyo tuna mambo mengi, tuna mitihani, lakini kubwa, wakina mama, hebu fungueni mioyo yenu kuipokea dini, mkubali ukewenza. Wenzenu wateseka hali kwa sababu mmewabania milango. Wenzenu wateseka kwa sababu mmewabania milango. Na jihadi ya mwanamke ni kukubali ukewenza. Kama hujakubali kupokea ukewenza, bado uchamungu wako una ila, una makengeza wewe. Sasa mpaka leo mama amefunga na ipenda dini yake mashallah, lakini anampa futari mwenyewe ni mtu wa hovyo. Kwa nini? Kamkosa Uthmani, kamkosa Ali, kamkosa Ahmad. Ahmad naye kabanwa, Juma naye kabanwa, na mke wake atake aongeze. Kwa hiyo hiyo semina mpeane, mkubali kufungua milango ili wenzenu nao waje. Ile tamaa ya kwamba hii nyumba tumeihangaikia wenyewe miaka yote, aje tu kesho tugawane mirathi pamoja. Acheni hayo, jengeni katika mioyo yenu. Jengo zuri liko moyoni, sio duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.